Naitwa Mwamvita Makamba. Nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania, nimesoma Tanzania, elimu ya msingi, sekondari, chuo kikuu, master's degree, University of Dar es Salaam. Ni mwanaharakati, nimeanza toka mdogo. Sasa hivi nafanya kazi Afrika Kusini, lakini pia na Afrika nzima kama mwana maendeleo, mwanaharakati katika teknolojia, maendeleo na uongozi. Babangu ni Mzee Yusuf Makamba ambaye amekuwa kiongozi kwenye nchi hii kwa miaka mingi toka wakati wa Mwalimu Nyerere, wakati wa Mzee Mwinyi, wakati wa Kikwete. Amefanya kazi mbalimbali. Sisi tumekuwa katika mikoa mbalimbali kwa sababu ya kuhama wakati nchi yetu inabadilika badilika katika uongozi mbalimbali toka wa chama kimoja, vyama vingi na kadhalika, lakini babangu ametumikia nchi hii kwa miaka yote. Kwa hiyo tumekuwa tukimwona yeye akitumikia nchi yetu na sisi kumfuata kila mahali, lakini baadaye tumekwenda shule na kila mtu amefuata njia yake. Babangu mimi ana watoto wengi lakini kwa mamangu tuko wanne. Wa kwanza Januari, wa pili Ali kakaangu, alafu mimi, alafu mdogo wangu wa mwisho Thwain. Kwa mimi ndo binti pekee wa babangu. Kwanza kukua na wavulana kumenisaidia sana kwa sababu nimekuwa najiona kama na mimi niko kama mvulana. Kila kitu tunachofanya tunafanya pamoja. Lakini kitu kingine babangu alikuwa ananipendelea sana. Na alikuwa anataka kuhakikisha kwamba sikosi kitu chochote, sijioni nimekosa lolote, na alikuwa ananipendelea kushinda kaka zangu. Kama pocket money ananipa mimi nyingi, anawapa kidogo, lakini yote ni kuhakikisha kwamba sihitaji kitu chochote kutoka mtu mwingine, na kwamba nakuwa nikijua kwamba natosha na naweza kufanya kitu chochote ninachotaka kuwa. Nadhani mimi na kukua kwangu na kuwa jinsi ambavyo nipo ni kutokana na familia, na naamini sana family unit ndo sehemu ambayo inaanza inspiration kwa mtu yoyote. Kama kutoka kwenye familia yenu mnakuwa mna values fulani ndo zitakazo kujenga uwe mtu ambaye unatakiwa kuwa kwenye maisha, ufanikiwe au usifanikiwe. Kwa mimi familia yetu ilikuwa ni familia ambayo ina values za bidii, za utu, za heshima ya kazi, za kuheshimu watu wengine, za kuhakikisha kwamba kila unaweza kufanya chochote unachoamua wewe ukifanya bidii. Hakuna kitu rahisi katika maisha. Kwa hiyo nimekuwa kwenye familia hiyo na ndio nimelelewa hivyo. Kwa hivyo mimi nilivyokuwa siku zote nilikuwa na ndoto mbalimbali. Ndoto zilikuwa zinabadilika badilika. Nilikuwa nataka kuwa mwandishi wa habari, nilikuwa nikiona wakati ule Christiane Amanpour ana report kutoka Bosnia, Sarajevo. Na mimi nikasema I want to be that. Okay, alafu kakaangu January ambao wa kwanza alikuwa my role model for many years. Nilikuwa boarding school. Kwa nilikuwa namwandikia barua, alikuwa Marekani, kwamba look, nimeamua sasa hivi nataka kuwa journalist. Ananiandikia, mtoto, nataka kuwa journalist kweli? Journalist siku hizi unatakiwa tu upendeze, uvae lipstick tu, utumie akili yako. Kwa akani disappoint, ndoto yangu ikaisha. Ikaja nyingine, lakini mwisho wa siku nilikuwa najua kwamba vyovyote ambavyo nataka kuwa mimi kutokana na kuona familia yangu ni kwamba chochote nitakachofanya kwa uwezo wangu, kwa moyo wangu, lazima iwe kwa sababu ya watu wengine, sio kwa sababu mimi mwenyewe. So chochote ninachokifanya leo ni kwa sababu ya service for others. That's what I live for. Na chochote ninachokifanya najaribu kiwe hivyo. Lakini ndio hivyo, nimekwenda shule, nakumbuka wakati tuko form 6, mimi na marafiki zangu kadhaa tulianzisha NGO yetu inaitwa OYA, Organized Youth Action. Nia ni kusimamia sauti ya vijana. Kwa tumetoka hapo tukaenda chuo kikuu, tukaendelea na OYA. Baada ya hapo nikajiunga na TCD, Tanzania Center for Democracy hapa non-partisan. Lakini kabla ya kuingia hiyo TCD niliingia kidogo moja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi because nilikuwa napenda siasa. Nikashindwa kidogo, nikaona hapa inahitaji uvumilivu zaidi, kwa nikawa non-partisan, nikaingia TCD. Baada hapo nikaenda masters, alafu nikaanza kazi. Nilipoingia kwenye corporate world nilikuwa mdogo, nilikuwa na miaka sijui 25, 26. Ndio nilianza, nimetoka masters. Lakini kuna watu wengi ambao nilikuwa naangalia wanafanya vizuri. Mimi mwenyewe binafsi na kitu ambacho nakiamini, kufanikiwa sehemu yoyote lazima Ufanye kazi ambayo unayoipewa kwa ufasaha sana. Na pia kama hujui, jifunze kwa ufasaha sana. Kwa hiyo ukiwepo kwenye chumba, wewe ndo ujue kazi yako kushinda watu wengine wowote ambao umepewa. Ukipewa dhamana, ifanye 100%. Kwa mimi nilivyoingia nilikuwa sijui mambo mengi, lakini nilitumia muda mwingi sana kujifunza. Lakini kazi niliyokuwa naifanya ilikuwa inahusu jamii, inahusu kampuni yetu ambayo ufanye kazi kwenye kampuni ya simu. Naamini simu ni kifaa kimoja sana kinasaidia sana kwenye maendeleo ya binadamu. Kwa hiyo ilikuwa faraja kwangu kufanya kazi kwenye kampuni ya simu. Inarahisisha mawasiliano kwa watu, huna haja kusafiri kuona ndugu zako, pesa unatuma moja kwa moja. Mambo mengi sana yamesaidia baada ya kupata mawasiliano. Na pia ukiwa kwenye kampuni hiyo unaweza ukatumia akili yako kuleta innovations nyingi ziweze kusaidia utu na watu na binadamu. Kwa hiyo ilikuwa ni faraja sana kwangu na ilikuwa ni opportunity ya kujifunza, lakini pia kuangalia kama binadamu kitu gani naweza nikaongezea. Na nimejifunza mengi, na kilichonisaidia mimi ni vitu viwili tu. Moja, consistency sana. Kwa mfano ukifanya kitu leo, kesho usibadilike. Yaani kama leo tunaamua kuwasaidia watu hawa, tuendelee ndo tunawasaidia hivyo. Na hatufanyi vitu kwa sababu ya watu kuona. Tunafanya vitu kwa sababu tunamaanisha tunataka kufanya hivyo. Lakini kingine pia ni it's very simple. Ukiwa msichana kwenye sehemu za uongozi na nyingi ni za wanaume watupu, lazima uwe mkakamavu, lazima ujue unachokifanya. Kwa mimi siri yangu siku zote ni kuhakikisha kwamba nikipewa kazi, nikipewa dhamana, naifanya 100%. You can't fault me. Ukija afu consistently. Sio leo kazi mbaya, kesho nzuri, kesho kazi mbaya, sio nzuri. No. Kwa sababu naamini siku zote kazi yako ndio inakusimamia. Watu wasiseme oh, Mwamvita sijui anapendelewa, lakini ukienda kuangalia kazi wanaona iko sawa. Niko sawa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Ni hilo tu. Nimesafiri Afrika na kwa sababu kazi zangu zina span Afrika nzima, na najaribu kila ninapokwenda kuwa kama wao. Kwa hiyo nikifika mimi nchi fulani nakula chakula chao, najaribu kujifunza culture zao, utu wao na jinsi walivyo. Ndio jinsi ya kufanikiwa. Kwa hawakuoni kama uko nje yao, uko pamoja nao. Na napenda sana Afrika, iko kwenye moyo wangu. Wanawake wa Kiafrika nchi zote hawatofautiani. Wote wana ndoto hizo hizo, wanataka mambo hayo hayo, mafanikio na nini. Wote tuna matatizo hayo hayo kwamba tuko nyuma kidogo, sauti zetu sio za juu sana na struggles ni hizo hizo. Lakini kuna nchi zingine ambazo wanawake wanasimama zaidi kuliko wengine. For me kama Nigeria, nimejifunza aggressiveness. Mtu akitaka kitu chake atafanya afanyavyo mpaka akipate. Hata kama anauza mkate, atauza kwa bidii sana kwenda. Hawana ile art ya complacence, kukaa, sijui kusubiri, sijui kufanya nini, hamna. Watu wanajisimamia. Na nadhani kwetu sisi hapa, yes, kuna wanawake ambao wako aggressive, lakini nadhani tungeamka zaidi. Mwanamke akiamka, mwanamke akitaka kitu chake kinafanikiwa. Na nadhani ndio maana pia kuandika hichi kitabu tuwafunze mabinti yetu toka wako wadogo kujua kwamba wanatosha, na ni maamuzi tu ya kutaka kufanikiwa au kufeli. Ukikaa huwezi kufanikiwa, ukifanya kazi no matter what utafanikiwa tu. Kwa kuna nchi ambazo kuna watu wengi wako, wanawake wako aggressive sana sana, na nimefurahi kuona hivyo. Lakini nchi nyingine unaona wanasubiri tu vya kuletewa, vya kupewa. Kwa hiyo we have a long way to go kama wanawake wa Afrika. Mimi naamini wanawake wote tumeumbwa kuwa watu wema. Mwanamke naturally ni mtu mzuri, ana moyo mzuri, ana huruma, ana humility, yuko down to earth. Generally wanawake wote wako hivyo. Ndio maana nadhani sisi ni watu bora kuliko wanaume, ingawa hataki kukubali. Lakini pia inatokana na malezi kutoka, again narudia pale pale kwenye family unit. Ulipozaliwa umefundishwa nini? Kwa sababu ndo unavyoviona ndo vinakujenga. Mimi naamini mwanamke mzuri ni ambaye ana moja, mwenye moyo mzuri, ambaye anajali familia yake, anajali yeye mwenyewe, anajali jamii, lakini pia ana roho nzuri, yani sio mtu anaye ina sound idealistic, lakini pia mwenye heshima na utu. Unaweza ukawa kiongozi mkubwa, una pesa nyingi, Lakini lazima ujue nafasi yako kama mwanamke kwenye jamii. Wanawake sisi we make babies, tunatengeneza watu wetu, jamii zetu, tunawafanya waume zetu au partners wetu kuwa watu bora zaidi. Naturally ndo tuko hivyo. Kwa nadhani ni muhimu sana kwa mwanamke, mwanamke bora ni ambaye anatambua haya mambo, na it doesn't matter akiwa kwenye sehemu gani ya society. Either wewe ni rais au ni mtu wa kawaida, lazima ujue nafasi yako katika jamii ambayo Mungu ametupa, kwamba sisi we are caregivers katika jamii zetu na wanatutegemea. Haya mambo ambayo nimeandika hapa yanatokana na malezi yangu mimi mwenyewe, jinsi nilivyokuwa kutoka kwenye familia yetu, lakini pia kuishi Afrika, kutembea, kuangalia watu jinsi tulivyo, na pia jinsi ambavyo namtaka binti yangu akue. Kwa hiyo ni rafiki yangu, naishi naye mwenyewe, namlea mwenyewe. Kwa nataka naye akue kwenye maadili, akue kwenye utu, akue kwenye upendo wa jamii. Kwa hiyo nikaamua niviweke hivi vitu pamoja. Lakini sasa kuhusu ndoto yake, naamini sana katika quote moja ambayo nimeandika hapa inasema share your talent with the world. Naamini Mungu anatupa vipaji mbalimbali ili tuvishare na dunia, kwa sababu anaamini kila kitu alichotupa sisi tukikitoa, tukishare na wengine, dunia itakuwa bora zaidi. Kama wewe leo hapa uko unazungumza na mimi, una share talent yako na dunia, unaniuliza mimi maswali ili wengine wajifunze. Kwa binti yangu toka mdogo nimejua na anajua anapenda kuimba, kwa hivi tunamfanyia coaching ili namsaidia awe the best she can be. Baadaye akienda akifeli yeye ni mwenyewe, but I've done my part, ili aweze kushare ndoto yake na dunia, ili kidogo ajaribu kucontribute kidogo tu kufanya dunia iwe bora zaidi. Nadhani umuhimu wa kujua ndoto na pia kujua vipaji vya watoto wetu mapema ni muhimu sana. Na tusijaribu, ingawa ni kawaida yetu kutaka watoto wetu watufate nyanjo zetu, lakini nadhani watakuwa watu bora wema zaidi kama wakiweza kufata vitu ambavyo wao wanavipenda na wanaviamini. Kwa hiyo usidharau kile ambacho mtoto wako anakipenda, mtizame sana toka akiwa mdogo. Siku zote watoto wetu wanaonyesha vitu ambavyo wanavipenda. Watu wanapenda mpira sana, labda wanapenda chess, wanapenda vitu vya ajabu ajabu tunaviona, wewe utapataje pesa baadaye ukiwa mkubwa. Lakini nadhani kila talent ina nafasi yake katika jamii, na pia anaweza akapata kipato chake. Naamini kipato bora ni kile kinachopatikana kutokana na kufanya vitu ambavyo unavipenda kwa dhati kutoka moyoni. Kwa hivyo tuvitizame hivyo kama wazazi, hata kama tunavidharau, tujaribishe kuvi nurture. Nadhani vitawapeleka watu wetu mbali sana. Mimi kuna mambo mengi sana na nisingependa kurudi sana kutoka kwenye historia ya mambo ambayo nimefanya hapa Tanzania wakati niko hapa, lakini mimi siku zote na kwanza naamini kwenye usichana. Timu zangu zote nyingi zimejaa wanawake wengi, kwa sababu naamini wasichana ukiwapa dhamana, ukiwafundisha, ukiwa train, watasimamia mambo yote. Na ukiwa na timu ya wanawake inakuwa timu bora sana kushinda timu zingine zozote. Samahani wanaume, sisemi kwamba hamfai, lakini siku zote kila jambo ninalolifanya naweka wanawake kwanza. Kama nikiwa kwenye ofisi, nikipewa dhamana ya kutafuta mradi ambao utanufaisha jamii. Kwa nimefanya mambo mengi ya nyuma na hapa naendelea kufanya kumweka mwanamke namba moja. Na naamini sana sana kwenye power of woman. Na vitu vyote watu wengine watakwambia ambao wamefanya kazi na mimi wanajua kwamba mimi ni msimamizi mkubwa sana wa wanawake na naamini sana kwa wanawake. Na natoa nasaha kwamba wanawake tukae pamoja, tuwe pamoja. Na watu wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke. Hakuna haja hiyo, kwa sababu vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekuandalia wewe hawezi kumpa mtu mwingine. Haviwezi hata siku moja kuhama kwa mtu mwingine. Kwa nadhani inabidi tujifunze wanawake kujua kwamba tunatosha sisi wenyewe, tulivyo navyo vinatosha, tusaidiane tu. Mwenzako akipata sio kwamba wewe umekosa, nafasi yako itakuja. Tukisaidiana tutakuwa a very powerful group sana sana. So unajua kuna vitu vingi watu wengine wanasema wanawake hawawekwi mbele. Ni kweli. Wanaume wako selfish, lakini ukimweka mwanamke na mwanaume, wewe hata kama unajibu bora, mwanamume atajibu haraka.
Ataonekana yeye, wewe mpaka ufikirie, oh, sijui niseme nisiseme, kuna uoga uoga. Ndio tulivyoumbwa wanawake. Kwa wanaume wengi wana excel, sio kwamba wako wanajua vitu vingi kushinda sisi, lakini ni kwamba they are fearless, hawaogopi chochote. Sisi hususani wanawake wa Kiafrika tunaogopa kuomba, kuuliza, tunaogopa no. Okay? Mimi nimejifunza hivi karibuni, what is a no? Ask, what is the best that can happen? Is a no. Ikitokea no, you move on. Kuliko kuomba, kutosema kabisa. Huwezi kujua, inaweza kawa yes, ukafanikiwa. Kwa nadhani wanawake inabidi tuwe na ujasiri. Ujasiri wa kuzungumza, ujasiri wa kuput mkono wetu juu kwamba I can do it, nataka kufanya, nina uwezo wa kufanya. Lakini pia you pull the chair on the table, kwa sababu nadhani wengi tuna uwezo mkubwa sana. Lakini most importantly kabisa zaidi ya vyote ni excellence. Ukitaka kufanikiwa, ukitaka kukaa kwenye meza yoyote ile ya uongozi duniani, haijalishi wewe ni mwanamke umetoka wapi, lazima uwe imara, ujue unachokifanya, ujue kazi yako vizuri, usimame kidete. Hakuna shortcut. Ukiwa unayumba yumba, you can't sit on the table. Kwa mwanamke yote ambaye akitaka kuendelea, lazima uwe unajua unachokifanya. Ukipewa kazi, ukipewa dhamana, ifanye better than anybody else. Kwa sababu sisi lazima tuwe kuonekana, lazima ufanye mara 100 ya wanaume. Yeye atanyanyua tu mkono, watu watamsikiliza yeye, ana sauti kubwa, itatokana, ingawa wewe unaweza tu kumpa yeye akakopi cha kwako akakisema. Kwa lazima wanawake wajue, wawe na uwezo. Kwa hakuna shortcut katika maisha. Ukitaka kitu, jifunze, kifahamu, then kifanye. Na kifanye kwa dhati na kwa ushujaa sana kushinda mtu yeyote mwingine. You will stand out. I really believe that all of us have the power to be anything we want to be on this world. But we have to decide it. If you decide you want to die, utakufa. Lakini lazima siku zote uamini kwamba vitu vyote ulivyonavyo katika mwili wako na vitu nimeviandika kwenye kitabu, ulivyonavyo, jinsi ulivyoumbwa, unatosha sana sana sana. Na amini hiyo kwa dhati kabisa na kwenye moyo wako. No matter what you're going through, kila kitu kinapita. Shida zinakuja zinapita. Lazima ukangamae, uwepo, ujikaze. Kesho ni siku nyingine. Lakini kila kitu kinaanza na maamuzi. Kwa ukitaka kuwa bora, ukitaka kufa utakufa kweli kwa sababu umeamua. Lakini unaweza kuwa kitu chochote kile unachoamua kuwa. Ukishaamua njia zitakuja tu. Utashangaa miraculously. Lakini lazima ufanye maamuzi ya dhati moyoni mwako na kichwani kwako kutaka kujua unataka kuwa nani na kufanya nini. So things you don't know about me, I'm very shy. It's true. And also natumia muda mwingi sana kukaa mwenyewe. I like solitude. Sometimes ukiwa uko kwenye kazi, uko kwenye dunia ambayo inaenda kwa kasi sana, unasafiri saa zote uko na watu wengine, jinsi ambayo mimi na bounce back na kurelax ni kuwa peke yangu. Kuwa peke yangu nikifikiri, nikirelax, nikiwa sifanyi chochote. So I like solitude and I'm shy. Na typical day, kazini, asubuhi mpaka jioni, weekends, I spend most of time at home, sometimes with some friends nyumbani wanakuja na Malaika, tuna mambo mawili matatu tunafanya hapa na pale, kwenda huku kufanya nini. Natumia muda mwingi sana na Malaika na marafiki zangu wachache. Ingawa watu wengi wanadhania mimi I'm extrovert, I'm all over the place, but I keep to myself a lot. Nadhani uhuru ni kitu kikubwa sana, watu wengi hatujui. Mimi isingekuwa baba yangu kunipa uhuru na mama yangu pia kuniona kwamba mimi mwenyewe jinsi nilivyoumbwa natosha, na kuheshimu maamuzi yangu, ingawa saa zingine wasingeyapenda maamuzi ya nani nataka kuwa, nataka kufanya vitu gani, wao wananisupport. Vitu vingi ambavyo nilikuwa nataka kufanya toka niko mdogo, walikuwa wananisikiliza, wananisupport. Na unajua wazazi wetu wa wakati ule sio rahisi sana kuruhusu watu wawe na uhuru wao. Lakini mimi nashukuru wazazi wangu walifanya hivyo, kuniruhusu tu niwe na kunisupport kwa kila kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya.
Hata vitu vingine vikifeli, lakini wameshanisupport na vimenijenga sana kuwa mtu ambaye nipo sasa. Na I cannot emphasize this more. I think it's the most important thing kwa watoto wetu. Kwanza, wanajua kwamba unawaamini. Hamna kitu kizuri kama kujua kwamba unaaminiwa. Ukiaminiwa huwezi kufanya upumbavu, kwa sababu unajua una deni la imani, right? Kwa hivi usipoaminiwa unaweza kwenda kufanya mambo yako mwenyewe huko, si hawajaniamini bwana, poa tu. Lakini ukipewa imani na dhamana, utahakikisha kwamba unalipa ile imani. Again narudia, sote tumekuja kwenye hii dunia tuko tayari. Ni muhimu sana kwa wazazi kutambua hili. Watoto wetu tayari wana mioyo yao, wako tayari. Sisi ni Mwenyezi Mungu tu ametupa dhamana ya kuwa guide, lakini wako tayari. Na ukiangalia hata katoto kadogo vipi, unakaona kako feisty, unajua kabisa huyu kasheshe, kwa sababu yuko tayari. Wewe kazi yako tu ni kumguide afike na kumpeleka shule, kumwendeleza. Lakini watu wetu wanakuja wako tayari, Mungu ameshawaumba tayari. Kwa kazi yetu ni kuwaachia, kuwa guide, kuwaelekeza na kuwapa tools wanazohitaji kuwa binadamu ambao wameumbwa kuwa katika dunia yetu. Kaka zangu, kwa sababu nilikuwa mwenyewe msichana, kaka zangu ndio walikuwa marafiki zangu, lakini pia kaka zangu walikuwa walinzi wangu. Kakaangu mkubwa January was very protective of me. Yani alikuwa ni mkorofi, kasheshe yani. But he's my best friend. Tunaongea kila kitu. Mimi namwambia vitu ambavyo vingine hataki hata kusikia. Yani ni vile kwamba da, why are you telling me this? This is really bad. I don't want to hear it. Mpaka namuonea huruma nikiwa namwambia. Lakini nadhani ni muhimu sana ajue. Kwa hiyo simfichi kitu, however bad. Kwa mfano vitu vya wavulana sijui vya nini, namwambia vyote mpaka sasa hivi. Kwa anakaa pale ananiambia, Mwamvita, why are you telling me these things? Lakini tuna uwezo wa kuwa huru na kuzungumza kila kitu. Na pia kaka zangu wengine ni marafiki zangu, wameniguide sana katika maisha yangu. Wapo ni watu ambao leo naamini chochote kitakachotokea kwangu wapo, wako na mimi saa zote. They are my best of best friends. Wananipenda na mimi nawapenda. We share everything. So sina doubt yoyote kwamba those are the people who got my back, hata kidogo. So I'm very happy to have them as my family. I'm very lucky actually. January, Wayne, Ali, I am grateful for you and I love you very much. And thank you for loving me the way you do. I appreciate it. I may not say it all the time, but I'm grateful. And thank you for spoiling me. I feel like a princess always. So thank you. And to my father and my mother, thank you for believing in me and for loving me unconditionally and for always being there for me. Without you, isingekuwa mimi. Nashukuru.